Alhamdulillahi alladhi yukawiru laila ala nahari wa yukawiru nahara ala llaili wa sakhara shamsa wal qamara kullu yajri li ajali musamma. Ala huwa al-azizu al-ghafar. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadira. Wa ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza kukaa tena katika nyumba ya amani. Na si nyumba ya amani tu basi, yanapatikana mengi ambayo yanasababisha amani katika ulimwengu, makaburini na akhera milele. Watu huwa wanatafuta amani kwa njia mbalimbali ili waweze kuipata amani, lakini amani haiwezi kupatikana mpaka ipatikane imani. Imani ambayo iliyo sahihi. Ikipatikana imani iliyo sahihi, basi tutapata amani ambayo yenye kutakiwa. Amani yenye kutakiwa tukipata imani sahihi. Sasa kwa ukosefu wa ile imani sahihi ambazo wenzetu walizokuwa nazo imani hizo, sasa tunapata malepelepe na punje punje tu kama za amani. Malepelepe na punje punje tu kama za amani. Lakini amani hasa bado hatujaonja kwa sababu haijasimama hasa imani yetu ile ambayo yenye kutakiwa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaweka watu wenye imani, ndio ambao watu wenye amani na Mungu, ndio ambao watu wenye amani wakielezwa jambo la Mungu wako tayari kutekeleza. Wakiwa watu wana uhafifu wa imani chini kabisa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona bado hawajawa tayari kuwapa majukumu, huenda wakavuruga, huenda wakaharibu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini. Halafu washaamini wanataka kupewa majukumu. Yawezekana majukumu ya takwa, yawezekana majukumu ya amali yoyote. Anaweza akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, wakawa wako tayari kumcha Mwenyezi Mungu kwa ambao walioamini. Lakini alokuwa yule ambaye hakuamini, hata ukimwambia ittaqillah hana habari, kwa sababu hajui nini unachomweleza. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawa tayari kuzungumza nao hawa, kwa sababu wenyewe hawajajiweka tayari. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua utayari baina yake yeye na sisi waja wake, utayari mkubwa ni imani. Kwa hiyo mtu akijiweka tayari kiimani, basi yuko tayari kupewa amri yoyote na kutekeleza pasi na tabu, pasi na shida, na yuko tayari kwa hali yoyote yamfike yoyote kwa ajili ya Allah, yuko tayari. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao mloamini mcheni Mwenyezi Mungu. Yanakuja maelekezo kama hayo, walitanzuru nafsum ma qaddamat lighad, na muiangalie nafsi imetanguliza nini kesho. Kwa hivyo mwenye imani anajua kinamna gani akiambiwa angalia ulichotanguliza kesho, mwenye imani kashajua nini alichokitanguliza, kitu gani anachoambiwa, kesho ya aina gani. Hafikirii kwamba kesho yenyewe ikawa kesho kama jana na leo na kesho na kesho kutwa. Akiambiwa angalia ulichokitanguliza kesho, mwenye imani yuko tayari kujipekua matendo yake, yuko tayari kujipekua amali zake. Huyu ndiye ambaye mwenye imani vizuri aiangalie nafsi. Mwenyezi Mungu anampa majukumu kila mwenye imani. Tuziangalie nafsi zetu, tumetanguliza nini kesho.
Na ukiona umetanguliza vizuri, usilete kibri, rejea kwenye ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anarejesha tena maneno. Ukiona kwamba umefanya vizuri, si ujanja wako wewe ulioamini, ikafikia kwamba ukamcha Mwenyezi Mungu na ukaangalia kesho umetanguliza nini. Wattaqullaha, tena inaelezwa tena kwa kugogotezwa, mche Mwenyezi Mungu, hukufanya hayo kwa ujanja wako. Ukaweza kuiangalia nafsi imetanguliza nini kesho, halafu ukaweza kukaa pale anapotaka Mwenyezi Mungu, halafu ukaweza kuleta toba mtu, halafu ukabakia katika ucha Mungu. Huo unakuwa si ujanja wetu. Wattaqullah, na mcheni tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ana habari ya yote watu waliokuwa wakiyafanya, yote, hakuna ambalo litakalobakia. Sasa leo tunataka kupeana majukumu kwa kukumbushana juu ya swala kubwa kabisa ambalo watu wameghafilika nalo. Ni lipi hilo? Sikiliza kwa makini kabisa, yapasayo ndani ya moyo. Maana leo watu hawajui jambo gani linawapasa ndani ya nyoyo zao, na kama mtu akijua basi hufanyiwa kila jambo ili aweze kusahaulishwa, ayasahau yale ambayo yanayopasa katika moyo. Yapasayo katika moyo, hayo ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaridhia. Na ni jambo gani ambalo linapaswa kuingia ndani ya moyo wa mtu kabla ya kuingiza kitu chengine chochote? Leo watu ndani ya moyo wameingiza timu za mipira, ndani ya nyoyo zao watu wameingiza vyama, ndani ya nyoyo zao mna wake zao, ndani ya nyoyo zao mna watoto, ndani ya nyoyo zao kuna mali. Kwa hivyo kama havijahama hivyo ndani ya nyoyo, Mwenyezi Mungu hakubali. Hakubali, lazima tuhamishe. Mabwana, tuhamishe, tuhamishe. Tukihamisha basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakileta kitu ambacho makusudi kinachopaswa kwenye moyo. Na ndiyo kiu yetu mpaka hivi sasa. Muda mrefu tunalitaka jambo lakini hatulipati. Tunatumia kila mwaka na mwezi mmoja tunatumia katika kila mwaka, nao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndiyo service kabisa ya kuzieka nyoyo za waloamini kupewa kile ambacho kinapasa ndani ya moyo. Kwa hiyo hii ni service maalum. Hapa nafsi ziko gereji. Katika mwezi huu nafsi iko gereji, imejaribiwa kuondolewa mazito. Kati ya mazito ambayo nafsi imebeba, mmojawapo kati ya mazito kula sana. Hili suala la kula sana limeonekana itakuwa yapasayo kuingia ndani ya moyo, hayawezi kuingia kwa sababu nafsi imejiachia kwa kustarehe na kula sana. Kwa hiyo lazima ipunguziwe kula ili kipatikane kile ambacho kinachopaswa kuingia ndani ya moyo kiingie. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupunguzia makali ya kula kwa kutwa nzima, ili ikifika jioni ile nafsi ijisikie na kile kinachotakiwa vile vile kipatikane. Na ndio maana furaha mbili zinapatikana kwa mwenye kufunga wakati wa kufutari, anapofutari, na vile vile kukutana na Mwenyezi Mungu wakati wa malipo. Furaha hizo lazima zitapatikana. Leo angalia kama sisi kweli dalili hizo tunazo. Angalia wakati wa kufurahi, wakati wa kufutari watu wanafurahi. Angalia wakati wa kufutari watu hawafurahi, na wengine wananuna na kutia aibu vyakula, hakuna raha. Kila mmoja ameandaa njugu mawe, mwingine ameandaa sijui madegani, mwingine ameandaa kuku chipsi, mwingine ameandaa kila kitu. Watu wamejaza katika meza zao, wamejaza katika kumbi zao, lakini kile kinachotakiwa kwamba wakati wa kuftari furaha inapatikana. Kelele, kupiga kelele mtu, machumvi haya mlioyatia humu, mtalika kweli? Chakula kitalika hichi? Hichi chakula hakiliki. Bwana ana furaha, bibi kanuna, naye kaambwa kati ya chumvi. Bibi amenuna, kaambwa kaweka chumvi kwa sana, na bwana na yeye amekasirika, kwa nini imewekwa chumvi kwa wingi? Imekuwa watu kama hawaelewi bwana. Mtu nimenunua chakula kwa gharama, leo chakula kinakuwa kama hivi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kutia aibu katika chakula. Leo angalia, kuna wanawake wangapi wameshapewa talaka sababu kwamba ameharibu chakula.
Chakula imetokezea bahati mbaya katika kupika, ameongeza chumvi au sukari. Kikiwa cha sukari ameongeza sukari, kikiwa cha chumvi ameongeza chumvi, basi inakuwa balaa. Au imetokezea kimeharibika chakula kwa kuungua, kupata moto sana, basi watu inakuwa kelele na ugomvi. Tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema maaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakuweza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutia aibu taaman qatu, katika kile chakula hakuwahi kufanya hivyo hata siku moja. Chakula akakitia aibu, hafanyi hivyo. In yashaa aklahu, kama atataka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakula chakula hicho. Wa in yashaa karaha, na kama hataki basi amekichukia, tarkahu, atakiacha. Kama amekichukia anakiacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo inakuwaje? Leo watu leo wanachukia vyakula, lakini bado hawajaingia katika ile tabia, kwa sababu yamekosekana yapasayo katika moyo. Yakikosekana tu yapasayo katika moyo, si chakula tu utakitia ila, mtu mpaka mkewe anamtia ila, mtu mpaka mumewe anamtia ila. Mwanadamu yeyote akose ila bwana, ila atakuwa nayo, lakini kuna mengine lazima uvumilie. Kama ukuvumilia huishi na mtu yoyote. Sasa lipi litakalokupelekea uvumilivu wewe na mimi? Lipi ambalo litatupelekea uvumilivu? Moja kwa moja ni yale ambayo yapasayo kwenye moyo. Yakikaa hayo na imeonekana lazima ipunguzwe kula, watu wafanye takhafifu katika kula, na ikawekwa time maalum kidogo ya kuongeza kula, lakini wakati wa kuftari si wakati wa kula sana. Leo watu wanakula sana muda wa iftari, wanakula mpaka hawajiwezi. Mtu mzima achukuliwe kwa chombo kinachoitwa bero, lile ambalo linachukulia mizigo, ndo achukuliwe bwana mkubwa, anaambiwa mpelekeni kwa huko ukumbini. Pengine alikula varanda huko au amekula kwa sehemu ya nje ya nyumba kwenye fensi, liletwe bero apakiwe pale, apelekwe akapumzike, yuko taabani. Maana kwake yeye kula kumekuwa limbukeni, kwake yeye kula hajapatapo kula, imekuwa akikiona chakula mpaka yani imekuwa balaa kama nzi alivyoiona asali. Ina maana afe hapo hapo, na yeye kwa kuzuiliwa kula tu, eti kwa mwezi huu tu imekuwa kula kwake hakuna idadi time ambayo atakayoambiwa sasa ruhusa. Mpaka watu wanamshangaa, huyu mzee yuko namna gani? Anasema msifanye mchezo nyewe, Ramadhani kiboko yao bwana. Sifanye mchezo, Ramadhani kiboko yao. Sifanye mchezo bwana, hakuna maskhara bwana. Kwenye jambo hili hakuna maskhara. Yani anaona kama uadui, anaona kama udhalim, anaona kwamba kama utumwa. Hapendelei yeye kubakia ndani ya jambo hili ambalo litatayarisha yapasayo katika moyo. Leo tuyatafuteni yale ambayo yanayopaswa katika moyo. Watu nyoyo zao wamezijenga kinamna gani? Leo unamkuta mtu nyoyo yake inapenda mali, amejenga kwamba yanayopaswa katika moyo ni mali. Kuna mwingine anaona hapana, yanayopaswa katika moyo ni mipira, mpango mzima wa mambo ya michezo. Unamkuta mtu yumo ndani ya michezo tu, yeye akitoka kwenye mipira hii mechi ameingia kwenye gemu nyingine, akitoka kwenye gemu hii ameingia kwenye gemu nyingine. Yaani yeye yuko kwenye mambo ya starehe tu, ameshikwa na hururi za kidunia. Sasa leo tunapewa hayo kwa dakika hizi chache. Tumezoea kupewa hayo, lakini bado tunagogoteza, bado tunagogoteza. Hii hali imekuwa mbaya sana, hali mbaya kwa sababu hujuma zimekuwa nyingi, na vile vile vita vimekuwa vikubwa. Twapigwa vita kila wakati, yasiingie yale ambayo yapasayo kwenye moyo. Utawekewa mabango uambiwe kunywa Coca-Cola, sa time yoyote ni time ya Coca-Cola, time yoyote ni time ya bia, time yoyote ni time ya sports, cigarette sports. Unamkuta mwenzio kawekwa kwenye bango pale, amevua nguo anaivuta sports.
Kwa hiyo inamwingia mpaka kwenye sehemu za siri, anaona raha, unamwingia moshi, anaona kwamba yale ndiyo ambaye anayopaswa. Na wengine wakaikiwa mabango, wakatangaziwa kinamna gani uvaaji wa kondom. Kwa hiyo matangazo yanapita kila pahala, mwanadamu anaharibiwa nyoyo yake, yasijulikane yale ambayo yapasayo kuingia katika moyo. Ndio mtu unasikia, mpenzi wangu unaniumiza moyo mie. Kwa hivyo kila mmoja huu moyo umekuwa uhamiwe na watu wapumbavu wapumbavu. Huu moyo huu ambao ulikuwa si wa muumini uhamiwe na vitu vya kijingajinga, uhamiwe na mambo yasiyojulikana. Kwa hiyo moyo umehamiwa na timu za mipira. Ndio unamkuta mtu kwa vile moyo umekaa hasa, basi jicho lafika kutokwa na machozi kwa thamani yale ambayo aliyoyatia kwenye moyo, na ndiyo mambo ambayo hayapaswi kuwemo katika moyo. Na tukitizama hayo, ndo wengi sasa, ndo wengi sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye hadithi kudusi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa inni la ajma'u hubbi wa hubbu dunya fi qalbi wahid abadan, hakika yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuwa pamoja kwa yule ambaye ana mapenzi ya kuipenda dunia na akawa anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaweka pahala pamoja, ikawa timu ya mpira anaipenda na time za kuswali anakwenda zake kama kawaida, na Mwenyezi Mungu anampenda kikweli kweli. Haiwi pamoja bwana, lazima kimoja ukitoe, huku ukitoa kimoja hapo Mungu mwenyewe kashasema sikai mimi kwenye ukumbi huo wenye najis, ukumbi wa nyoyo yenye najisi sikai. Lazima upatikane ukumbi safi, akae Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye nyoyo. La si hivyo watu hawatoweza kuwa wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Ndio unawaona vijana, wazee, watoto wamekuwa wenye kupendwa na Mwenyezi Mungu ni wachache kabisa, tena wanahesabika. Na kama patakuwa pana kundi la watu, pengine unaweza kupata mmoja mmoja tu, kwa shangawe, ambaye amehamisha kila kitu akamuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye nyoyo yake. Na hii ndiyo ambayo hilawatul iman, hii ndiyo utamu wa imani. Ili mtu awe mwenye imani kabisa, lazima aweke huo utamu wa imani. Utamu wa imani ni upi? An yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapendeza zaidi katika nyoyo yake mtu. Kwenye nyoyo yake iwe Mwenyezi Mungu anapendeza zaidi kuliko kitu chengine chochote. Na kikitokea kitu chengine kinataka kumfosi asimpende Mwenyezi Mungu, anakiachilia mbalini. Leo wangapi wameshapotezwa hivi hivi, wanashindwa kuacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wangapi wameshapotezwa, wako tayari waiache dini, lakini vile vile wakamate yale ambayo yalowashiba ndani ya nyoyo zao, wanayoyapenda kwenye nyoyo zao, basi wako tayari hivyo. Leo tuko wapi? Tunapotezwa hivi hivi, twapotea ndani ya miezi hii mitukufu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hususan mwezi huu. Maisha yake kila unapokuja mwezi huu au kila unapofika mwezi huu, kuhudhuria tu kwa mwezi huu, lazima kutakuwa na mambo ambayo sasa hivi ndio tunayaona. Kutakuwa na kombe linaloitwa kombe la dunia. Hatujajua nini maana ya kombe la dunia. Kumbe hili ni kombe la dunia nzima, kuwavua watu imani. Dunia nzima lieleweke kombe hili ili watu wavuke imani zao, wawe hawana chengine isipokuwa imani zao zimeharibika, wawe katika michezo, wale hasara. Na ukitaka kuangalia, tizama gurupu la watu ambalo linaloharibika kuhusu suala zima la mpira. Tusikwambii tena mambo ya music huko, sikwambii tena mambo ya music huko, hapo tena ni balaa tena na mvurugiko. Kwa hivyo watu wanavunjwa imani zao. Vipi Mwenyezi Mungu atakapowaita watu wenye imani, watakuja ndio, watakuja kamili, au kutakuwa kuna vurugu tu la watu? Mwenyezi Mungu atakaposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Enyi ambao mnaamini, mmefaradhishiwa kwenu kufunga kwa sababu nyinyi mko tayari, mmeshajiweka na imani kama walivyofaradhishiwa kabla yenu. Lengo ni nini? Kupewa kile ambacho kinachostahiki katika moyo, kinachostahiki katika moyo, ataqwa. Ndio ambalo lengo tunalozungumza, ataqwa. Sasa ukikuta hiyo ataqwa, kama mtu atafanikiwa ikiingia ndani ya nyoyo, huyu mtu amekuwa katika hali ya uongozi uliokuwa salama. Moyo wake utakuwa una amani, kiwiliwili chake kina amani. Kwa wenziwe huyu ana amani, tofauti na leo aliyekamata takwa anaitwa gaidi. Anaitwa gaidi, msimamo mkali. Kwa sababu gani? Wanataka kupunguza ile hali ya kwamba watu wasiwe vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa wenye kuamini hawa, ndipo anapotajwa Mwenyezi Mungu wakawa wanashituka. Si kwa kutajwa wachezaji wa mpira, si kwa kufungwa timu zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja walioamini wako katika hali ya mshtuko anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Kwa hakika si vinginevyo vyovyote, kwa hakika muumini anapotajwa hasa Mwenyezi Mungu, basi moyo wake ndio unashtuka. Hebu peleleza, kuna watu wengine ukimtajia mkewe ndo moyo wake unashtuka. Mwingine umwambie gari yako imegongwa VX, anashtuka, VX imegongwa. Ile nompa dereva wangu sasa hivi, maana ninazo mbili zile. Ipi? Maana ile moja yangu mimi, moja ya mke wangu. Anaambiwa VX ndio ilogongwa, ile unayotumia wewe. Ai, kashaniumaliza bwana. Huyu bwana kashaniua kimaisha mimi. Kwa kuwa imegongwa VX Limited. Imeandikwa VX alafu ikaandikwa Limited. Kasahau yeye kwamba ana kitu ni limited kabisa. Kitu gani kinachotakiwa kifike limited katika moyo? Atakwa limited. Hiyo haufilisiki. Ukiwa nayo hiyo atakwa, basi uko mbali sana. Lakini mtu anashtuka VX yake imegongwa. Anaambiwa bwana mkeo bwana sasa hivi hali yake mbaya, amepata pressure, watu wanampepea. Yuko wapi? Anashtuka. Mke wangu yule mke wangu mie, nao wawili, mmoja Mwarabu, yupi? Yule Mwarabu. Anaambiwa sio yule, yule mweusi. Wote nawapenda hao, lakini nimeshaumia mie. Kwa sababu sie idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, sio katika wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zikawa zinashituka. Kwa hiyo watu wako kulinda hayo na wanaendelea kuyabembeleza. Yuko tayari hata kuipenda nafsi yake. Mtu anaipenda nafsi yake, anapoambiwa usile sukari wala chumvi huwa anatetemeka, akijitizama ana kipato, kaambiwa asile sukari wala chumvi. Kwa hiyo nafsi yake kaiona bora zaidi, ili apate aje uona utamu wa kusaga mali, apate utamu wa starehe na mali. Anajua hapa nkifa hapa nitakuwa siwezi kuspendi vizuri, siwezi kumwaga razi. Vijana anasema nitakuwa simwagi razi vizuri, na mimi ndo nataka kutembea katika miji mbalimbali, halafu nataka kufanya ufisadi. Nife mke wa fulani sijamuonja, haiwezekani. Kwa hivyo anakuwa na tahadhari sana na sukari. Nisile sukari, Nisile sukari. Lakini kaambiwa wala taqrabu zina, hana habari kama zina ina madhara kuliko sukari. Kasahau kama zina ina madhara kuliko sukari, hana habari. Anaambiwa wala taqrabu zina. Huyo msemaji wenyewe mpaka aje huyo ustazi wenyewe kafunga vilemba, sijui nani. Huyu ndo msemaji wenyewe, huyu msemaji wa zina sasa haonekani nani? Huyu msemaji wa zinaa hasa nani? Anasema wala takrabu zina, au watu wake anawatuma waje kusema ni watu wa ovyo, nyumba zao mwisho vyumba vitatu hata hazijawezekwa vizuri, kaweka mawe juu. Ndio msemaji wala takrabu zina huyu. Ama Mungu hajajua watu wa kusemea, ndio kawachagua watu wenyewe, ndio wale viatu wanafunga waya, halafu waje toa mawaidha msikitini wala takrabu zina. Acha kutafuta mijitu miprofesa ilosoma bwana, ina PhD sijui ina midwe gani. Hawa ndio walikuwa wasemaji wa Mungu. Na ukitizama kweli Mungu hachagui watu kama wale. Mungu hachagui watu kama wale. Ikitokezea bahati tu jitu profesa likawa profesa huku na huku, huku vitu viko na huku vitu viko, bahati tu hiyo.
Huchaguliwa wale kina wenzangu mie kina Kamchape, wakalisema neno wewe usiamini. Msemaji wenyewe la takrabu zina ndio ile pale, hana bunduki, hana serikali, hana chochote, yeye liko tu la takrabu zina, hata kushughulikia nani wewe? Sisi tukaache wanawake wazuri wazuri wewe kwa maneno yako, sisi tunajipigia bwana. Lakini atamkuta dokta amevaa tai, anamwambia bwana, hivi sasa usile sukari. Anamtetemekea dokta. Ina maana dokta, usile hata kidogo, usile hata kidogo. Asante sana dokta, nimekusikia, nimekusikia. Kwa sababu anajua atakuwa hapati kufanya mambo yake ya ufisadi. Kwa hiyo anaona nafsi itauawa kama ataiendeleza kula sukari. Kwa hiyo anaogopa kweli kweli, anakuwa na tahadhari ya hali ya juu, tena anakuwa makini kweli kweli, tena anaiogopa sukari kuliko anavyomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiambiwa jambo la Mungu kama atambua ittaqila, ai bwana msitushughulishe bwana. Lakini akiambiwa bwana mna sukari, anarudi nyuma, mna sukari basi bwana, basi mmeridhika bwana, mie sili sukari. Na ndo hilo jambo utaloliona we wakati wa watu wanapoambiwa jamani, shughulini, wanaweza kwenda shughulini. Watu wakenda shughulini, basi wale wasokula sukari wale ukawakuta wanaichungulia rusha roho kwa vidole na sukari hali, lakini anajua wazi kwamba hii kuchungulia rusha roho ni dhambi, haogopi. Lakini wakati wakula wasokula sukari wakae pembeni, we unamwona mtu mwenyewe yuko twaa, amesikia, anaogopa. Lakini pale ende hata ustadhi amwambie jamani, au mtu tu kwa kukumbusha, jamani, kutizama mambo haya vibaya, bwana usitupumbaze bwana wewe, si starehe zetu wengine ziko hapa. Hii hapa ndo zilipo starehe zetu bwana. Tukiona haya tunaona raha bwana. Hawa wanawake wameletwa tuburudishe sie bwana. Kwa hiyo yuko tayari. Basi na hii sukari imeletwa ikuburudishe wewe, kula. Mbona huli? Sukari imeletwa ikuburudisha hiyo, kula baba. Subutu, kaogopa. Lakini alipoambiwa jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa mbishi. Na kama haya nasema uongo, angalieni katika mazingira.